To other news, palm wine dealers and coconut farmers at the coast now want both the national and county governments to consider the crop for funding, value addition and marketing to improve their earnings. Though legalized, they say they are yet to reap the benefits from the crop. The dealers are hoping to get to export or sell the product to counties outside the coast. Tobias Chanji with more from Kilifi.
Popularly known as Mnazi, palm wine is traditional beer tapped from coconut tree. It is a favorite alcoholic drink revered by the Mijikenda community in the Coast region. Palm wine is usually enjoyed as a recreational drink, but it is also used for various occasions, just as it is in West Africa. The occasions range from blessing ceremonies, cultural rituals, dowry negotiations, and payment, to name just but a few. Though legal, Mnazi lovers, tappers, and dealers say they are yet to reap economic benefits of the product.
Mnazi bei yake ni duni, na tumeona ukipanda na kushuka, lakini hatuna soko.
Tunagema minazi, tunapanda juu, tunaangalia huko, hakuna kitu, pengine hata tunaweza kuona vitu ambavyo hata sivyo kabisa, hakuna. Tukishuka chini hatupati kitu, tukifika mnazi tukiteremsha hatupati bei yoyote, twagema tu bure, tukunywe kama mboko, waona, tunashikilia hapo, tunakunywa tu wenyewe. Watoto watakula nini kama sisi wazazi tunakunywa pombe? Watoto watakula nini?
They claim that the drink and other coconut products have been neglected by successive governments, and they now want leaders who will be elected in the August 9th general election to factor it in their budgets.
Tunaomba serikali kama ingelikuwa inaweza ikaangalia hii bidhaa ya mnazi, labda hata kwa kaunti zingine hapa nchini ungelikuwa unaenda na unakuwa na soko hata nchi za nje, kwa sababu tumeona hata hapa Malindi ni mji wa kitalii, na hata watalii wenyewe wakija kuonja mnazi wanasikia raha, wanaona kweli hii ni pombe ambayo haina madhara.
At Gahaleni Village, Malindi sub-county in Kilifi, a section of Mnazi tappers are frustrated lot as they spend most of their time and energy on the coconut trees but get no value in return.
Imepanda bei ni 240. Sisi bei yetu ya mnazi ni shilingi 60. Itakuwa vipi? Tuonekane na sisi wagema mashinani tufanye nini? Hiyo kazi yetu ya ugema iwe chupa moja iwe inafika 200. Angalau tupata 500, chupa tano unapata 1500. Tunafanya nini? Tunatunza familia yetu na sisi mashinani kwetu. Pombe haina bei. Na watu kila siku wanakunywa tu.
Sentiments echoed by other wine tappers and drinkers who say that the prices of the drink should be reviewed. Others called on the government to set up a factory for value addition on the Mnazi drink so that the wine tappers and farmers can benefit.
Katika serikali yetu ama mashinani, nataka hii kazi yetu iweze kuwa juu, at least hata kama ni chupa moja shilingi 200 itakuwa kidogo ina sahali.
Kwa hiyo tunaomba tupatiwe angalau ama tujengewe industry yoyote huku ambayo itakuwa ina tuhifadhi hii mali yetu na iuzwe kwa bei angalau yenye ambayo ita.
Tobias Chanji, KTN News, Kilifi County.
Let's now take a look at one sports story. Erik ten Hag is looking forward to making the perfect